Vijana 17 wa kata ya Mwakibete jijini Mbeya wameanzisha kikundi cha kutengeneza na kuosha magari Gaka ili kuzitumia changamoto za maisha kwa fursa ili kujiletea maendeleo yao, ambapo wameomba taasisi ya Tulia Trust kushirikiana nao. Taasisi ya Tulia Trust ikiongozwa na marafiki wa Dr. Tulia imewatembelea vijana hao katika karakana yao, ambapo meneja Jacqueline Boaz anaeleza sababu za taasisi yake kuwatembelea.
Leo tumekuja kuwatembelea vijana wenzetu ambao wanaitwa Gaka Group, na hawa vijana wamekuwa wakitutafuta kwa muda mrefu wakiwa wanahitaji tufanye nao kazi pamoja za taasisi hasa za kimaendeleo. Kwa hiyo leo tumepata nafasi nzuri kuja kukutana nao. Kweli wana malengo mazuri ya baadaye, lakini pia tayari ni vijana ambao wanajishughulisha. Ni vijana ambao wanajishughulisha na mambo ya gereji, tumeona kazi zao. Hata sisi magari yetu tutakuwa tunaleta hapa. Sasa hivi tumepata ndugu zetu. Kwa hiyo ni vijana ambao tayari wameonekana wako tayari kufanya kazi hasa za kijamii, na sisi tunaahidi tutashirikiana nao kama taasisi kufanya hizo kazi za kijamii, tutakuwa nao pamoja.
Viongozi wa kikundi hicho wanaelezea mafanikio, changamoto na matarajio yao.
Kwa majina naitwa Halifa Mzamiru Sadi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Gaka Group. Gaka Group ina jumla ya wanakikundi 17 na inajishughulisha na shughuli za unyoshaji wa magari, kaushi na servisi ya magari na kaushi kwa ujumla. Pia Gaka Group inajishughulisha na uuzaji wa spare za bajaji na pikipiki. Kikundi kimeamua kuunda hichi kikundi kwa sababu ya kujiinua kiuchumi na kufikia malengo, lakini pia kimeamua kuwa rafiki wa Tulia Trust, na ili aweze kuwa kama mlezi na kuwasimamia katika shughuli zao.
Jina anaitwa Justini Benezeti Mgobela, ni muhazina wa kikundi hichi cha Gaka Group. Kwanza Gaka Group ni mjumuisho wa gereji na car wash, ndo tukapata Gaka Group. Nafikiri swala la gereji tuko vijana wengi, lakini wenye muono tulianzia au 17, lakini kwa tukio hili la kwamba tayari tumekuja kutembelewa na Tulia Trust na Tulia Friends, nafikiri tumeshaanza kupata vijana wengi ambao walikuwa wamekaa tu wanatudharau sisi kwamba kile kitu tunachofanya kwa ajili ya kwenda kusajili chama chetu, wameanza kuja. Kwa kikubwa sisi ni kuinuana kiuchumi, na ndio maana tulikaa tukaona tufanye kitu kama hichi. Na tunaomba kwa kipindi hichi, tunamuomba Dr. Tulia atusikie kama vijana, hatutaki kuiba, hatutaki kukaba, tunataka tujiendeshe wenyewe. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru sana kwa sababu wamekuja kutembelea na wamejua wapi tulipo. Kazi zetu tunapata, yaani tumeajiri kama hivi kwa mfano, tumeajiri vijana wengi sana, lakini tuna changamoto nyingi. Kwa mfano tuna duka la spare za bajaji, lakini mtaji haukui kwa sababu vijana wenyewe bado. Lakini pia tunapata kazi, lakini vitenda kazi vinakuwa vipo. Kwa mfano hapo car wash hatuna mashine, hatuna pressure, maji yanatusumbua kwenye kunyosha magari tunakuwa hatuna compressor, tuna kodi. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe kwenye hivyo. Lakini kikubwa katika hao vijana 17 kuna wengine ni madereva lakini bado wanaendesha bajaji za watu wengine na mazingira kama hayo. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe vitendea kazi ili na sisi tuweze kujikwamua na sisi tusaidie familia zetu na mambo mengine yaende.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Mustafa Sangoda, ni katibu wa kikundi cha Gaka Group. Gaka Group kwa maana ya gereji, kaush. Kikundi hiki kina watu wanachama 16 mpaka sasa, japo kwa fununu nilizonazo nimepata kwamba kuna uwezekano wa kupata mwingine tukawa 17. Kikundi hiki kina katiba, katiba inajieleza, imesajiliwa, tumepewa na cheti halmashauri pale, japo haikuwa rahisi, ila tulipambana mpaka tukahakikisha tukawa registered kama kisheria. Malengo ama dhumuni ya kikundi hiki ni kuinuana kiuchumi sisi wenyewe, sisi kama sisi, sio kwamba lazima tutegemee sehemu fulani kwamba tutainua kiuchumi, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ikitokea mtu akapenda yeye mwenyewe ndo ataamua, atatia mkono wake sisi, lakini lengo la kwanza sisi kama sisi tusimame kama sisi. Kwa hiyo ikitokea taasisi kama mheshimiwa kama hivyo akisikia maoni yetu kwamba akaamua aweke mkono wake, bwana, vijana hawa wana lengo zuri, anaweza tunamkaribisha kufanya kazi na sisi. Lakini kikubwa la mwisho tunaomba Tulia Friend watutumie na sisi hatutochoka.
Lakini pia na sisi tunaomba tuwasumbue na wasituchoke, maana tutawasumbua kweli.
Taasisi ya Tulia Trust imeviwezesha vikundi mbalimbali nchini mikopo yenye riba nafuu, wakiwemo wakulima, wajasiriamali, bodaboda na bajaji, ambapo sehemu ya faida hutoa misaada ya miundombinu ya afya na elimu. Kutoka hapa kata ya Mwakibete, kwa niaba ya Joseph mpiga picha, mwongozaji ni Rashid Mkwinda, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.